Napenda kuwashukuru kwa mwitikio wenu mkubwa. Najua mna kazi nyingi, kuna events nyingi, leo ni Ijumaa, lakini mmeweza kugawa muda wenu na kuja kwenye e-press kutusikiliza sisi. So thank you very much. Labda nijitambulishe, naitwa Jessica Kikumbi. Mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya Kitambaa Cheupe. Kitambaa Cheupe ina kampuni tanzu nyingi. Tuna Kitambaa Cheupe Bar, tuna baa mbili, Kitambaa Cheupe Tabata na Kitambaa Cheupe Sinza. Lakini pia tuna kampuni ya mikopo nayo ina branch mbili. Branch moja iko Goba, nyingine iko Mafinga. Lakini pia tuna project mpya ambayo ina real estate, Kitambaa Cheupe Real Estate. Inajishughulisha na mambo ya nyumba. Hiyo tutakuja kuizungumzia siku nyingine. Lakini today nimeona kitu teasers nyingi zinaongelea tufumue. It's Monday. Na kila mtu anajiuliza kuna nini, kuna nini, kuna nini. So labda tu niweze kureveal kwamba what it is Monday ni kitu gani. It's Monday ni kitu gani. Tunazindua programu yetu mpya ya burudani inaitwa Boss Monday. Kama unavyoona tumevaa t-shirt imeandikwa Boss Monday. Yeah. Boss Monday ni programu yetu mpya ya burudani ambayo inawapa fursa watu wa sekta binafsi. Kuna watu wa sekta binafsi ambao wako very busy kwenye weekend. Watu kama ma MC, watu kama maphotographer, watu kama madalali. Unajua dalali anaweza akauza nyumba yake siku yoyote ile. Yaani inaweza kafika Jumatatu kashabutua dili lake la nyumba, kashapata commission yake, ana hela zake. Kwa hiyo asubiria mpaka weekend kula bata, haiwezekani. Kuna ma MC, wao weekend zote wako busy. Kwa hiyo ikifika Jumatatu yeye anataka kurelax. Kwa hiyo hawezi kusubiri mpaka weekend kwa sababu yeye weekend iko fanyaje? Iko busy. Kuna watu wanasikilizaga michongo yao tu huko mtaani, unajua eh? Na wengi tuko hivyo. Unasikia mchongo wako umetiki, mchongo umetiki, umepata zako commission Jumatatu. Unataka yani burudani usubirie mpaka Jumamosi, Jumapili, haiwezekani. So tukaona hiyo fursa, kuna watu wengi sekta binafsi nyingi sana. Ikifika Jumatatu wamechill, wana hela zao, wako tu nyumbani. Ma CEO, yani yeye CEO anafanya kazi muda wote. Huwezi kumwambia CEO aje Jumatatu mpaka Ijumaa ndio afanye kazi. Yeye CEO anaweza kaamua kufanya kazi weekend, anaweza kaamua kufanya kazi Jumatatu, anaweza kuamua kufanya kazi Jumatano. So yeye anajipangia muda wake kufanya kazi. Kwa hiyo nikaona kwa nini tuwalimit watu waje Ijumaa tu, Jumamosi na Jumapili, yani ndio ile bata kubwa la nini na nini. So no, we said no. So we decided kwamba tunazindua hii program inaitwa Boss Monday na uzinduzi wake utafanyika tarehe 7 mwezi wa 8 katika baa zetu za Kitambaa Cheupe Tabata na Kitambaa Cheupe Sinza. Kwenye uzinduzi huu tutakuwa na ma DJ wakubwa ambao baadaye watakuja, si ndio? Tutakuwa na ma DJ wakubwa kabisa Tanzania ambao watakuja kuizindua hii burudani. Upande wa Sinza kwa wajanja, wanaojiitaga kwa wajanja, huku wanajiita Sinza kwa wajanja, tutakuwa na DJ Buff, mzee wa maokoto, tajiri hana baya. Lakini upande wa Tabata tutakuwa na Kichaa, Omi Crazy. Yaani yeye anajiitaga Omi Crazy. Tabata kule wanajijuaga wenyewe, wanasemaga wananchi yao Tabata kwa Walabata.
Bata kwa Labata, yeah.
Kwa sasa kote kule tutazindua program. Sasa tutajua kati ya Tabata na Sinza wapi kutakuwa kuna vibe. Lakini nani wa kuamua hilo bato? Wananchi wenyewe, wana Kitambaa Cheupe, wateja wa Kitambaa Cheupe. Karibuni sana tarehe 7 mwezi wa 8 kuzindua programu yetu ya Boss Monday. Mtaamua wenyewe muende Sinza au muende Tabata. So for that niseme asanteni sana. Yeah. Chris ndo mabosi.
Au mimi sio special tena?
Au sio special. Yaani hao ma CEO, kuna ma CEO wengine hata hawajulikanaje. Yaani tunataka hii kitu iwe special, yani kila mtu, hata mtu wa saluni, mmiliki wa saluni, makeup artist, yani hao ndio special.
Kwa matajiri.
Yani we want to make it watu waliojiajiri, sekta binafsi. Ukijiona umejiajiri hata kama wewe ni winga wa Kariakoo, unajua kabisa unajipangia kazi zako za kwenda Kariakoo, njoo. For us you are very special to us. So everyone, wateja wote siku hiyo watakuwa special.
Oh yeah.
Na ndio maana tajiri yeye kaamua kutupa burudani vibaya na umejipanga vizuri, si ndio?
Eh, nimejipanga vizuri kabisa.
Yaani tuna vibe kama vile ni nini, kama ni weekend.
It's a weekend actually.
It's a weekend to us, yes.
Yeah.
Ana.
Abdul Ramadhani kutoka ARM TV. Swali langu kwa CEO, ni utofauti gani ambao utakuwepo kwa siku ya Jumatatu tofauti na Jumamosi, Jumapili na Ijumaa? Yaani kuna nini cha tofauti kwenye hiyo Jumatatu?
Kwenye cha tofauti most, kwa mfano hii uzinduzi wa Jumatatu hii tarehe 7 mwezi wa 8, Jumatatu hii, madije wakubwa balaa la DJ Baki kila mtu analijua, na DJ Baki ulikuwa huwezi kumpata weekdays mpaka weekend, so kila mtu anataka vibe.
Boss Monday.
So tulichoamua kuleta madj wakubwa Jumatatu so that wale watu ambao wako busy weekend waje kupata burudani Jumatatu. Kule Tabata atakuwa Omi Crazy, balaa la Omi Crazy inajulikanaga ni always weekend, lakini this time anakuja Jumatatu. Na lakini pia ulinzi utaimarishwa vya kutosha. Kitu kikubwa kingine tunachojivunia Kitambaa Cheupe, bei za vinywaji ziko very reasonable, mpaka watu wanashangaa, yaani mbona nyinyi mna vitu vyenu viko vikubwa alafu bei zenu ziko reasonable. Kwa hiyo sisi tunajivunia pia bei zetu zitakuwa very reasonable, bei zetu ni za kawaida kabisa, bei zake 2000, 1500, 3000 hivyo. Vyakula vitakuwa vingi kama unavyoona weekend, ndio Jumatatu itakuwa hivyo, even more, si ndio?
Yeah.